Niambie mzazi.
Mambo vipi?
Poa kabisa, nipe ripoti.
Mpaka home leo tunakutimbia magetoni, home home.
Yeah, unajua tena muhimu ake kwa nimechoka kidogo, uchovu wa safari, unajua tena nimetoka Mwanza na nini.
Yeah.
Yeah.
Fiesta ilikuwaje kule Mwanza?
Ilikuwa nzuri sana naweza kusema because pia nilikuwa na muda mrefu sija perform nini, kwa hiyo ilikuwa naweza kusema one of the best shows tangia mwaka huu umeanza, na ilikuwa ni show nzuri na nadhani watu wameweza kujionea kupitia YouTube na nini, clip za shows. Kwa hiyo ilikuwa show nzuri sana. Yeah.
Ni show yako kubwa kwa mwaka huu.
Yeah, naweza kusema ni show yangu kubwa kwa mwaka huu kama sikosei. Yes.
Kumekuwa na show chache sana.
No, unajua nilikuwa bado nasuka mipango na nini, na ukiangalia hata mwaka jana pia nafikiria sikufanya kabisa Fiesta, au kama nifanya labda nifanya moja, lakini nimekuwa busy na weka mambo yangu mengine sawa na nini. Kwa hiyo mwaka huu naweza kusema niko rasmi zaidi kikazi, na kazi zitakuwa back to back, na watu pia watakuwa wananiona kwenye show, umeona. Kwa hiyo maanake tangia zamani ilikuwa show zingine hata kama nisipoitwa na promoter, nilikuwaga zamani kuna utaratibu wa kuandaa show zangu mwenyewe. Ya, kwa hiyo nilikuwa nataka kwanza nitoe kazi mpya, alafu ndo nianze ile kuingia sasa ndani ndani kama Masasi wapi wapi, ya kumfikia angalau kila shabiki. Ya, kwa hiyo plan hiyo bado iko pia vile vile. Yeah.
Sio kwamba umezikata ile show za yeah.
No, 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 hapana. Na yani hiyo ni plan, hata tulivyokaa na management, one of our plans ni mimi kwenda pia huko, ukiacha hizi show ambazo kwenye majiji labda tafanyia za kiwango cha Fiesta, lakini kuna zile ambazo unajua mfano Mwanza kwenda labda Geita, umeona zile za kwenda ndani kidogo, kuhakikisha kwamba unamfikia kila shabiki, hususan kwamba kwa muda mrefu nimekuwa pia sijafanya performance na nini. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimekizingatia kwa mwaka huu. Kwa hiyo nimejipa time na sidhani kama hapa katikati ikitokea kusafiri labda tu ile ya siku mbili na kurudi pengine, na ni safari ya kikazi zaidi. Kwa hiyo mpaka mwaka utakapoisha, Mungu akijalia tukiwa na uzima, basi nimefocus zaidi nyumbani hapa. Yeah.
Kwa hiyo tutaona zile safari safari za bata hasa kama unavyosema Ommy ni mtu wa bata sana. Ukiangalia huko wapi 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 unakula tu bata.
Siwezi kusema ni bata. Sometimes maisha yanahitaji exposure, you know. Unapopata nafasi, either way inakuja kwa njia gani, lakini kuna yale maisha ambayo unaweza ukaenda uka experience vitu tofauti na nini. So watu kila unachokifanya wanahisi labda jamaa ile anapenda starehe bata na nini. Sio, ni vitu vya kawaida tu. Mimi naweza kusema unaweza kusafiri tu ukaenda, imetokea nafasi labda umesafiri umeenda sehemu fulani. Sasa kutokana na maisha yetu, because ukipost kwenye social media tena mtu mwingine anakuja na story tofauti, jamaa labda starehe nyingi lakini sio hivyo. Yeah, kwa hiyo naweza kusema kila mtu ana starehe yake. Mimi pia kujifunza vitu vipya, adventures ni vitu navyopenda, because kama hivi sina kile ulevi wote, sinywi pombe, sivuti sigara, sifanyi nini. So kuna mtu mwingine, mimi naweza labda nikaamua kwenye budget ambayo mtu mwingine anainywea pombe, mimi nikaifanyia vitu vingine. So because kila mtu ana aina yake ya starehe anayofanya. Sema unajua wabongo wana mambo ya, I mean watu wana mambo yale calculation zile, mtu anaanza kufikiria da, hapa jamaa atakuwa katumia millions, kumbe wala sio hivyo.
Jamaa ukiangalia tena jamaa labda show za mara kwa mara zile ufanye.
Sasa ndo hapo mtu unaishi, kuna watu wanaishi kwa kuangalia maisha ya watu kwamba wanafanya nini. Yaani wewe unakaa unampigia mtu mahesabu. Ni ile kama mimi nikuone hapo una kiatu kipya, naanza kupiga mahesabu, Bongo5 watakuwa wanamlipa shilingi ngapi? Kwa nini amevaa Gucci? Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wanakaa anaumia, anaumiza kichwa, kwa nini unaishi maisha hayo? Anaanza kupigia mahesabu. Mtu mwingine anafikiria maisha ni shows tu. Umeelewa? Shindwa kuelewa mtu, unaweza kuona kuna mambo mengine unafanya ambayo hayahusiani na spotlight, hayahusiani na hayahusu wewe kuyafahamu. Kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifahamu vyangu, lakini kwa vingine unapaswa kuvifahamu. Kwa hiyo ukiangalia hapo, ukiishi na wewe kwa kufikiria mentality za watu, watu wanafikiria kitu gani, basi utakuwa na maisha magumu, utakuwa hauishi maisha yako, unaishi maisha ya watu wengine wanavyokupangia. Mimi kiukweli siumizi kichwa. Mimi I'm just living my life, yeah. Siumizi kichwa, yani kufikiria eti mtu sijui anafikiria nini kutokana na maisha yangu, no, siwezi kabisa, wala siwazi. Na ndio maana unaweza kuona kesho yake nitaendelea vile vile. That is my life. Umeelewa? Nitaendelea vile vile as long as najua mipaka yangu ni ipi, mimi ndo naijua maisha yangu. Kwa sina haja ya kuanza kuexplain kwa watu, sijui hichi kilikuwa hivi hichi. You don't need to do that. Cha msingi hutakiwi kutoka nje ya mstari, hutakiwi labda kuwa because wewe kioo cha jamii, kuna mambo ambayo watu wanakuangalia hutakiwi kufanya na nini. Hayo ndio mambo ya msingi. Lakini kuna vitu vingine it's very personal kujaribu eti uanze tena kuumiza kichwa kwa sababu maneno yapo tu, inasemwa mimba mpaka anazaliwa mtoto. Itakuwa wewe binadamu bwana.
Sure. Okay. Project iliyo mezani sasa hivi ni Cheche.
Yes.
Cheche imekuwa Cheche kweli.
Yeah.
Ni project ya kwanza imekutambulisha Rockstar.
Ndio.